Matukio kadhaa ya watu kupata madhara ikiwemo vifo kutokana na kula chakula chenye sumu kuvu yamekuwa yakiripotiwa hapa Tanzania. Hali hii ni ishara ya uwepo wa changamoto hii, japo haijapewa uzito unaostahili, ikiwemo kuhamasisha njia mbalimbali za kuzuia uwezekano wa kuzalisha sumu hiyo katika mazao hasa ya mahindi na karanga. Katika kiwanda cha A to Z hapa Arusha, nimefika katika kitengo cha uzalishaji wa kiuatilifu cha kuzuia sumu kuvu cha AflaSafe chini ya taasisi ya kimataifa ya utafiti wa kilimo cha tropiki IITA. Na hapa Saidi Mashine, mtaalamu wa maabara katika kitengo hiki, anaeleza kuwa sumu kuvu inayozalishwa kutokana na fungus wa kwenye mimea, athari zake haziishii tu kwenye mazao.
Usije ukakuta mahindi wakakwambia yamechafuliwa na sumu kuvu, ukaenda ukampa kondoo, ukaenda ukampa mbuzi, hapo utakuwa unajikomoa mwenyewe, kwa sababu hiyo nyama ukila, hiyo sumu kuvu inaenda kwenye nyama, inaenda kwenye maziwa. Kwa hiyo yakiishachafuliwa ni ya kuteketeza, hayatakiwi yatumike kwa namna yoyote, na kiwango ambacho kina kulingana na WHO wanapendekeza zisizidi 10 ppb.
Tafiti za kisayansi zimeonyesha mtu aliyekula chakula chenye sumu kuvu huweza kupoteza maisha, lakini pia ni sababu mojawapo ya matatizo ya udumavu kwa watoto, magonjwa ya figo, saratani na hata kushusha kinga ya mwili. Hata hivyo, jitihada za kuhamasisha matumizi ya kiuatilifu cha kuzuia sumu kuvu zinafanyika na wazalishaji hawa, japo wanakiri kuwa ushawishi bado haujawa rahisi.
Mkulima wa kawaida mapokezi yake anakuwa yana pande mbili, anakuwa ana utayari, lakini pia anakuwa anaogopa kwamba hii nitaitumia itaniongezea kitu gani? Kwa hiyo kutokana kwamba sio kwamba inaongeza labda kiwango cha uzalishaji, inamfanya anakuwa anafanyeje, anasita. Hii inakufanyia ubora, yani yenyewe ni kwamba inaongeza ubora wa bidhaa.
Wakati wazalishaji wa viuatilifu vya kudhibiti sumu kuvu wakieleza kuendelea na kazi ya kutoa elimu kwa wakulima juu ya umuhimu wa kuidhibiti, matumizi ya viuatilifu hivi bado yapo chini hapa Tanzania ikilinganishwa na mataifa mengine ambapo wanazalisha viuatilifu hivi kwa niaba ya IITA.
So they have registered AflaSafe in
Wamesajili AflaSafe Msumbiji, Malawi na Zambia. Mataifa haya kwa sasa ndo yana oda nyingi, hivyo tunazalisha kwa niaba ya IITA na kusafirisha huko, na hadi sasa tayari Malawi na Msumbiji tumeshawapelekea, lakini tunasubiri usajili wa Uganda.
Shirika la Afya Duniani WHO linaeleza kuwa hatua za kupunguza tatizo la sumu kuvu ama aflatoxin zinapaswa kuhakikisha kuwa taarifa na rasilimali juu ya udhibiti wa sumu kuvu inalengwa katika maeneo ambayo yanaleta athari kubwa, iwe katika kilimo, biashara au afya. Ni lazima itambulike kuwa uchafuzi wa aflatoxin unaweza kuwaathiri watu masikini kwa njia isiyo sawa. Wakati huo huo, wakulima wanaweza wasiweze kufikia mikakati ya udhibiti au kumudu pembejeo za kilimo zinazopatikana kibiashara, kupunguza moja kwa moja au njia zisizo za moja kwa moja viwango vya sumu kuvu. Idi Uwesu, VOA, Arusha, Tanzania.